Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Kusah kuweza kufanya interview na kuongea live kwenye media kwamba yeye bwana hajawahi na wala hafikirii, nisimsingizie kwenye kutufikiria, hajawahi, labda kwa baadaye anaweza kafikiria kutembea na Aunty Ezekiel.
Okay. Akafikiria na Ezekiel
Hajawahi kutembea na Aunty Ezekiel.
na ile mimba
Anasema kwamba Aunty Ezekiel ni dada yake, Aunty Ezekiel ni mshikaji wake, Aunty Ezekiel ni rafiki yake ambaye wanasapotiana hapa na pale, lakini hajawahi kutembea naye.
na wanaheshimiana,
Na anasema kwamba hata ile mimba wasubirie tu watu, babu wa mtoto
atapatikana kwa sababu mama ndo anajua.
atatajwa. Alafu akasema kwamba Kusah yeye yupo katika mahusiano yake.
Ana mtu wake, ana mpenzi wake ambaye anampenda,
Kwa hiyo maana yake hata akiziona pia hizi mambo kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamaa anatembea na Aunty Ezekiel anatembea na Kusah na nini,
ana mimba na Ezekiel mke wake, demu wake ni kama vile mnamzingua, anaumia, anasema kwa kumbe siku hizi unatembea na anti, ndio maana anakuwa anakupost post.
demu wake anazinguka.
Unajua na mwanamke kumwamini, yani wanawake kuaminiana waga ni vigumu sana.
Yeah.
Hata mwambie sasa mbona anakuposti, mbona fanyeje nini, kila kitu anakuposti. Kwa hiyo utakuwa kwa afu, mbona kila mtu anasema hivyo, lisemwalo lipo. Mtu anaanza kukimbia kule kwenye misemo ya zamani, lisemwalo lipo, kumbe kama lipo linakuja, kumbe haliji kabisa.
Sasa CARRYMASTORY bwana, baada ya Kusah kusema kwamba yeye hajatembea na anti ila kashatembea na Shamsa, Aunty Ezekiel akaja akasema kwamba oho, mbona kama mnatuvuruga hivi wa Mbeya? Ndio maana Aunty Ezekiel akimposti Kusah karoho ka Shamsa kanamuuma, povu linamtoka. Kumbe alideti naye kisirisiri. Mji mzito huu ni hatari.
Ni hatari.
Anasema kumbe ndio maana Aunty Ezekiel akimposti Kusah Shamsa roho inamuuma, kapovu kanamtoka.
Sana.
Huyu anasema kwamba huyu Kusah ana rangi ngapi jamani? Mara mweusi, mara mweupe. Mbona kama simuelewelewi?
Hata mimi nimekuuliza.
Kama mchele hivi.
Mimi nimekuuliza hilo swali, Kusah rangi yake ya ujini ipi?
Mweupe.
Mweupe. Mbona hapo wanaonekana rangi hapo ndo unajua hapo ni live, yani hapo mtu,
Huyu amwambia kwamba leo Kusah kama mweusi.
yani hapo unajua wamemfuata sasa, unajua hapo ndo akamkuta kwenye uhalisia wake sasa. Acha yule akujiandaa nipige picha ni post. Yaani hapo umefuata na mwandishi wa habari, hujui hata una lile wala lile, amekufika wa vipi tuko hapa.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, mimi nilijua shombe shombe huyu, kumbe maji ya kunde.
Unaona wapenzi
Kunasema kwamba hivi kwa nini wanapenda kutoka na vitoto wakati wao ni vibibi? Jamani, wai mnatuharibia dunia. Wamama wanatoka na vitoto. Sasa wale watoto sio wanatoka na nani? Unajua sasa hivi hata mabinti wadogo wenyewe wanatoka na wazee.
Wanatoka na wazee, unakuta hapo anaanza kuumia, yani akadem kangu kabisa kana cheki yule baba ndo akachukua. Sasa itafikia hatua
Huyu anasema kwamba kwani hao watoto hawaoni saizi zao? Yaani kwamba mama anachukua mtoto, mtoto huyo anayechukuliwa na mama yeye haoni saizi yake.
ni size yake. Okay.
Neno hilo.
Point.
Kuna sasa kwamba watoto wanajua mambo kitandani. Sasa kwamba muongo huyo ameamua amjibu kwa kumchafua tu, kwa kuwa kaambiwa ni mtoto anapaswa kumwita anti mwalimu mkuu. Kwamba ameamua kumjibu Shamsa kwa kumchafua.
Kwamba kwa kumchafua kwamba ashatembea naye.
Hata mimi si ndio maana nimekuambia kwamba ila huyo atakuwa tu ameamua tu kumchafua anti nali Shamsa.
Huyu hapa atakuwa kumchafua kwa namna hiyo. Kweli point hiyo.
Kwa sababu huyu mwingine anasema kwamba hata mimi najua tu kuwa ni uongo, kamuona kwamba kaamua kumchafua tu. Sasa kwamba ana lolote huyo, anataka tu kuzungumziwa. Kuna sasa kwamba Kusah mwenyewe sasa. Sasa kwamba anamsema mwenzie, kumbe ni wivu tu kapata na yeye sasa. Uwivu ni mbaya sana. Kuna sasa kwamba mimi tu ndo maana kwamba mimi sasa mimi sasa ndo anamaanisha nini huyo? Anasema ku ndo maana wivu.
Ndio maana huyu.
Kuna sasa kwamba nzito kama uji wa mchele ise, kwamba sura yake nzito kama uji wa mchele.
Okay.
Jamani. Sasa kwamba uwi kumekucha bongo, mimi sihami aise.
Mambo ni burudani.
Mambo ni burudani, mambo ni moto, mambo ni fire.
Uhame uende wapi?
Kwa sasa kwamba ndo maana kuna sasa kwamba kumbe Shamsa naye kapitiwa, ndo maana waga mapovu yanamtoka. Anasema mtu asinifokee. Kuna sasa kwamba Shamsa tumepita naye Bongo, mimi sihami walai. Akaweka vimoji fulani vya kucheka
Huyo anayehama ana nchi ya kwenda, lakini au anaongea bongo si hami. Basi naruhusiwa uhame.
kwamba mimi Bongo sihami, basi hama,
Ataenda hama, ulikuwa unataka kwenda wapi?
huna nchi ya kukimbilia.
Sasa watakimbilia karibu na Kenya. Kenya hapo na hela.
Kwa sasa kwamba hata Moze ilikuwaga hivi hivi. Kwa sasa kwamba huyu Kusa ndo manake kaachwa na Ruby, kumbe alikuwa ni malaya malaya hivi, alafu ana rangi nne tofauti jamani. Kwa sasa kwamba haka kaongo kweli kweli kanaonekana hata usoni tu, ukikaangalia kanavyojichekesha chekesha.
Kama ni kaongo. Okay.
Kwa sasa kwamba hamna lolote, anababaisha watu, issue ya kulelewa yeye na huyo anti wake. Anasema kwamba hii anatafuta kuongelewa. Shamsa anasema Shamsa wenye
Watamuelewa.
ufahamu watamuelewa huyu. Jamani, muongo kweli kweli. Kaamua kusema hivyo just kumchafua mtoto wa watu, au sio?
Okay.
Unasema kwamba mji una mambo mazito huu. Unasema kwamba Tanzania si hami wewe. Unasema kwamba haja edit naye hata kidogo, ila wamemtengeneza wala hatushtui. Unasema kwamba anasemaje kwamba sio wewe wa kwanza kukataa mimba, alikataga domo kwa Chuchunge na ilikuwa yake. Anasema kwamba sasa tushangae nini wewe? Chuchunge ndo nani?
Chungu ndo nani?
Na Diamond alishagawahi kukataa mimba.
Chungu. Chungu ndo nani?
Kuna kwamba jambo zito kweli kweli. Kuna sasa kwamba wenyewe vitu kwamba yenye mwenyewe, anasema kwamba ye mwenyewe vitu Kusa nasikia anatoa pote pote.
Ye mwenyewe.
Kuna sasa kwamba anasema kwamba ina maana Dida na Juma Lokole pia waliongopa kwamba Kusa amempa mimba anti. Yaani hapo ndo hata mimi nachanganyikiwa kwamba
Swali la kujiuliza. Hilo Juma Lokole kweli aliongopea? Na kama Juma Lokole mimi naamini akiongea vitu huwa vinakuwa na uhakika na kwa asilimia fulani vinakuwa na ukweli.
oga navyo hakika.
Unaona? Sasa kama aliweza kuongea mara mbili mbili mpaka anamsifia Kusa bonge la handsome bana. Mtoto anazaliwa mle ni hatari, atakuwa kama babake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hawa wameamua kufanya hiyo tu ni siri yao wenyewe kwamba haina haja kwa tunaongea tunamfurahisha nani sasa. Wewe bana, hiyo siri yako, hiyo siri yangu. Itana kaka na dada, maisha endelee, lakini wale mimi naamini ni mtu na mpenzi wake, ila tu ndio hivyo wameamua kutupiga changala macho.
Sasa wewe unaamini ni mtu wa mpenzi wake wakati Kusa kashasema yeye sio mtu bwana.
Na kama ngoja tuone.
Utafungwa bwana.
Ngoja tuone mwisho wa siku, tuone mtoto atakayezaliwa. Tunamwombea, tunaomba dua, dua njema, mtoto azaliwe salama, aendelee, maisha yaendelee, kama atakuwa kwa Moze au nini, au Moze aoe ili kuzifahamisha kwamba sio wa kwake. Ndio tuamini vitu viwili.
Kwamba moja mtu mwingine.
Awe mwanamke mwingine ili tujue kwamba kumbe au sio wa kwake huyu mtoto, tutamtafutia babake.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kama wewe bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether. Chao.